Kwa sababu hii ni the switch, tuna switch, tunaweza tukaanza ngoma ya 9 tukarudia
Yeah, sawa sawa.
Oh yeah.
kwanza tukaenda ya 7, tuna switch tu.
Okay. Yeah.
Tuanzie kwenye Fame, ilikuja vipi?
Idea nilikuwa studio na Country, tulikuwa tunafanya wimbo wetu wa Current Situation and then baadaye tulivyomaliza kurekodi ile wimbo and then Daz Knowledge akanichezea hiyo beat ya Fame and then alivyocheza tu hiyo beat mimi nikaanza kuflow nayo and then tukarekodi tena. Kwa hiyo tulirekodi kazi mbili siku moja. Kwa hiyo kazi ilikuja tu na vibe ya ile ambayo tulikuwa tumekaa waoni pale na nini washikaji, and then alivyoplay ile beat mimi tu nikaenda nayo. Yani kwa hiyo tulirekodi yani ile kazi yani chap sana, alafu nakumbuka.
Mara nyingi ukiona
Unyama sana.
Oh.
album nyingi ambazo zimetoka za wasanii wengi, uwaga mara nyingi unakuta ngoma ambazo tayari zilishawahi kutoka before zikafanya vizuri, watu uwaga wanaziweka kwenye albums. Lakini kwa kweli nimeona ni utofauti huo kwamba ngoma zote nimekuwa ni fresh, ni mpya. Hata hizi ambazo tayari zimetoka sio ngoma ambazo zimetoka muda mrefu, zimetoka recently.
Yeah, ndio.
Mm.
Ukizungumzia Mbwa Mwitu, ukizungumzia
Fair.
Fame.
Fame, kitu gani ambacho uliona ukaona like okay, mimi nahitaji kuwapa wote vitu fresh? Kwa sababu watu wanaamini kwamba okay, ukitoa album lazima utoe na ngoma za nyuma kidogo ambazo ushafanya vizuri ili ionekane album inafanya vizuri kuliko kutoa ngoma kali zote mpya.
Okay. Yeah, okay, sawa sawa. Mimi idea yangu ilikuwa kwa sababu watu, hii ni albamu yangu ya kwanza na watu hawajapata nafasi ya kusikia kazi zangu nyingi.
Oh yeah.
Ningesema niweke kazi kwenye kazi 11 niweke na kazi zingine za nyuma, ina maana ningechukua space ya kazi mpya. Kwa hiyo mimi idea yangu ilikuwa ni kutoa kazi zote mpya ili watu wajue direction yangu ya muziki wangu ni ipi.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini pia the way ambavyo ilitoka ile track list ya ngoma, ukija kuangalia kwenye album ilivyotoka imekuwa tofauti. Kwa mfano labda ngoma ya 10 tulikuwa tunategemea ndio ile ambayo umemshirikisha Maua na Mixinga, lakini imekuwa tofauti, imekuwa ni kama ngoma ya 5 kama sikosei. The same kwa ngoma nyingine.
Okay, yes. Kulikuwa na makosa kidogo yalifanyika.
Oh yeah.
Tracklist niliyoipost ndo ambayo ni sawa sawa. Ukiingia kwenye platform zingine tulikosea kidogo kwa sababu mara kwanza tulivyokuwa tumeiweka sio ambavyo tumeipanga.
Yeah.
Hii tracklist mimi niliipanga kutokana na Freestyle Session 6.
Okay. Okay.
Ilikuwa nimeiplan, nilikuwa nimeipanga hivyo. Kwa hiyo idea yangu ilikuwa ni kudedicate album kwenye Freestyle Session 6 na nilivyoipangilia kwenye Session 6 ndio ilitakiwa mpangilio huo, lakini nafikiri baada ya masaa 24 itakuwa tayari isharudi.
Okay. Itabadilishwa, itakuwa kama ambavyo imekuwa kwenye track list.
Itarudi, yes, itarudi kama kwenye tracklist.
Mm.
Okay.
Ni unyama.